Shamba tukalime, kilimo ni uti wa mgongo wa taifa. Vijana twende shamba tukalime, kilimo ni uti wa mgongo wa taifa.
Du, ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Siku kadhaa zilizopita nikiwa katika ziara ya mkuu wa gereza Kongwa kumtembelea aliyewahi kuwa mfungwa wa kijiji cha Chitego wilaya ya Kongwa. Sasa wakati wa kurudi tukiwa tumefika kijiji cha Mkoka, mkuu wa gereza akasema na tumtembelee kijana mmoja wa afisa wa jeshi la magereza ambaye amepata mafanikio kupitia kilimo na mifugo. Kimsingi, baada ya kutua eneo husika, macho yangu yakawa ni kama naota ndoto kwa kile nilichokishuhudia. Maajabu hayo yakanisukuma kufanya mahojiano na kijana huyu mbunifu wa hali ya juu.
Kwa majina naitwa Ahimidiwe Mdeka, ni mtoto wa Dr. Lazaro ambaye ni afisa magereza. Kwa sasa yuko gereza la Morogoro, lakini awali tulikuwa tukikaa Bwawani. Tumejifunza vingi kutoka kwake. Ni baba ambaye ametufundisha mengi, ametufundisha sana kuhusu maisha, kuhusu kilimo. Hizi zote ni juhudi za baba yetu, kwa sababu ametulea, ametufundisha kazi. Kwa hata leo hii tunapofanya kazi zetu hapa, nguvu kubwa aliitumia yeye kutufundisha sisi. Kwa hiyo hii kazi yote tunaona naifanya hapa ni ulisi toka kwake, kwa sababu tulikuwa tunaona wakati yeye anafanya. Na mimi nimesoma mpaka form 4, lakini niliona haina haja ya kuendelea kwa sababu niliona kwamba kazi naweza kuifanya mimi ni kilimo. Kwa hiyo nikaamua nisimame kwenye kilimo na mifugo. Kwa hapa tunalima nyanya, tunalima ndizi, tunalima miembe, tunafuga pia nguruwe. Kuna mambo mengi ambayo tunafanya. Kwa hiyo shukrani kubwa niseme nimpe baba yetu. Baba yetu ametulea vizuri, ametufundisha sana kazi, tunajua kujituma. Kwa hiyo muda mwingi mimi nimewekeza sana kwenye kilimo. Nafanya kilimo lakini pia na biashara za M-Pesa, nauza mchele, lakini kitu ambacho nimekuwa nakitumia muda mwingi kwenye siku yangu ni shambani.
Ni shamba kubwa, lina ukubwa kiasi gani?
Hapa kuna ukubwa wa ekari 8. Kuna ukubwa wa ekari 8.
Ile eneo ulilipataje?
Nilinunua, nilishawishi watu, nilinunua. Kuna mtu aliniuzia eka 6 za pamoja na kuna mwingine aliniuzia eka 2 za pamoja.
Kwa kiasi gani?
Eka moja ilikuwa inauzwa shilingi 1,600,000. Kwa hiyo mara eka 8 nilitumia kama milioni 10 na kidogo.
Kimsingi ninavyoona ni mazao mazuri ikiwemo migomba na inaonekana ni kilimo cha kisasa. Unatumia mbinu gani?
Mimi natumia zaidi mbolea za mifugo, na ndio maana nalima nafuga. Kwa hiyo faida yangu kubwa kwenye mifugo ni kupata mbolea kwa ajili ya kumwaga shambani. Kwa hiyo mimi situmii mbolea za dukani. Hata hii nyanya unapoiona hapa ni kwamba nalima, lakini siweki mbolea dukani. Dukani natumia tu madawa, lakini mbolea nazalisha mwenyewe.
Lakini inanishangaza maana nilivyofika hapa nikasema nimekosea njia, nimefika Bukoba, Moshi au Mbeya, kwa sababu migomba huwezi amini kama huko Dodoma. Hebu nipe siri ya urembo kuhusiana na hii migomba ambayo imekubali katika mkoa wa Dodoma.
Migomba huku inafanya vizuri sana, inafanya vizuri. Kikubwa tu ni kwamba maji, pata maji ya uhakika na mbolea, migomba inafanya vizuri, na huwa tunapata mikungu mikubwa sana ambayo unaweza kuuza mkungu mmoja shilingi 50,000, 60, 70. Kwa hiyo migomba huku inafanya vizuri sana, na tulitafuta mbegu nzuri. Hii mbegu nilikuwa natafuta, nachukua SUA, chuo cha SUA Morogoro. Nilikuwa nanunua mbegu kule na kuja napanda huku. Kwa hiyo sijachukua mbegu za mtaani.
Maarifa uliyapataje mpaka unawekeza? Kwa sababu unaweza ukawekeza bila maarifa ya kilimo usitoboze. Na we umesema umesha kidato cha nne, maanake ni kwamba haujawa afisa kilimo, lakini unalima kama mtu ambaye ana taaluma kubwa ya SUA.
Hayo maarifa umeyapata pataje?
Hayo maarifa nimeyapata kwa baba yangu. Baba yetu alikuwa analima eka nyingi sana. Kwa mfano sisi tunalima eka kidogo za nyanya, lakini baba yetu alikuwa analima mpaka eka 100. Analima nyanya eka 100. Kwa hiyo tumejifunza toka kwake tukiwa bado watoto wadogo. Siku za weekend tulikuwa tunabeba mabomba ya dawa tunapulizia. Kwa hiyo tumeanza kujifunza tukiwa darasa la 5 la 6 kuhusu kilimo. Kwa hiyo mimi sijasomea kilimo, lakini nauelewa kuhusu kilimo kupitia baba.
Kimsingi elimu ya kidato cha nne ni kubwa, lakini sio kubwa sana, kwa maana ya kwamba hujafikia ngazi ya diploma, degree na kuendelea. Lakini wapo vijana ambao wana elimu kubwa ya degree, wameweza masomo, lakini bado wanaendelea kulia kwamba hamna ajira. Wewe una elimu ndogo, lakini umeweza kudhubutu. Unawaambia nini vijana wa namna hiyo?
Kwanza niseme maisha ni kuamua. Watu wengi wanafikiria lakini hawafanyi. Mimi nilifikiria alafu nikaamua kufanya. Na niliamua kufanya kwa ukubwa fulani. Kwa hiyo hata niliponunua hili shamba nilianza kununua miche kadhaa nikaanza kuipanda na naendelea vizuri, japo kuna wakati wananitembelea watu wananishauri, bwana, hapa ungeweza labda kufanya hivi hivi hivi. Kuna ushauri naupokea, kuna ushauri naona haunifai, naangalia ambacho naona kinanifaa.
Umeongea nadharia imenishtua kwamba watu wengi wanafikiria lakini hawafanyi, na ndio uhalisia kwamba watu wengi wanafikiria hawafanyi. Sasa nini kifanyike ili watu wawe wanafikiria na huku wanafanya?
Ninachojua mimi ni kwamba wasomi wengi ni waoga. Yaani wanapotaka kufanya kitu wao wanafikiria kwanza hasara. Kwa hiyo wanaogopa kuwaza kwamba anafikiria nikianza hapa nikitumia kiasi hiki kinaweza kurudi. Lakini niseme kwamba inarudi kwa sababu hizi nyanya zote tunazoziona ziko hapa tumelima tu eneo dogo. Eneo dogo unalima unatunza vizuri. Kikubwa tu ni kwamba ni kuangalia mbegu. Angalia mbegu nzuri, ukilima huwezi kukosa. Kwa hiyo mimi nacheza tu hapa pana kilimo. Nacheza na kilimo kama hivi hapa nakamua mbegu, na shida na hii mbegu. Mbegu inayokamua nalisha mifugo. Baadaye tena inarudi shambani kama mbolea. Kwa hiyo hata baadaye unatumia nguvu ndogo kuzalisha.
Umesema baba yako ni afisa wa jeshi la magereza ambaye kimsingi umeweza kupata maarifa kutoka kwake, lakini wapo watumishi wengi wana watoto, watoto wao hawafanyi kama wewe. Changamoto ni nini? Ni watoto wenyewe hawataki kujifunza kutoka wazazi, au ni wazazi wenyewe mfumo mzima wa malezi sio mzuri?
Watoto wengi wanapoelekezwa na wazazi wao huwa wanaona kama wanaonewa. Wanapofundishwa kazi huwa wanaona kama wanaonewa. Hususan kama wewe ukizaliwa kwenye familia ambayo baba ni afisa, mtoto anakuwa anataka maisha mepesi mepesi. Kwa hiyo akifundishwa kazi anaona kama hii kazi haimstahili yeye. Kwa hiyo niseme kwamba kinachotupa shida ni kwamba tunapofundishwa kazi na wazazi wetu huwa tunaona kama tunaonewa. Unaona kama baba anakutesa. Lakini baadaye ukishakuwa mtu mzima unaona kumbe baba alikuwa ananitengeneza. Kwa hiyo baba niseme kwamba katutengeneza, katupa ujasiri wa kufanya kazi. Ila mwanzo tulikuwa tunaona kama anatuonea. Lakini sasa hivi tunamshukuru sana kwamba katutengeneza, tunaweza kujitegemea.
Nataka nielewe mfumo wa elimu ambayo umeipata. Ni shule zipi ambazo ulisoma elimu ya awali mpaka kidato cha nne?
Mimi nimesoma shule ya kawaida, ya shule ya msingi nimesoma shule ya kawaida, lakini form 1 mpaka form 4 nimesoma pale Bwawani magereza.
Wazazi sasa hivi wanawekeza sana pesa nyingi kwa watoto wao ili waweze kupata elimu nzuri, kwamba mwisho wa siku waweze kupata matokeo chanya. Lakini badala yake ule uwekezaji hauendani na kile kitu ambacho wamekiweka. Wewe umesomea shule za kawaida za serikali, kwa maana elimu ya msingi ni ya serikali, lakini umeweza kutoboza. Unafikiri ni nini? Ni mfumo wa elimu uliopo sio mzuri, au mfumo wa elimu ni mzuri lakini utekelezaji ndio mbovu?
Mimi niseme kitu kimoja kwamba mfumo wa elimu sio mbovu, ni mzuri sana. Ila kila mtu ana ndoto zake. Mimi nilifikiria kwamba ningeendelea kusoma, sikufikiria kuajiriwa. Kwa hiyo niliona kama nikiendelea kusoma zaidi nitapoteza tu ada za baba. Nikaamua tu kuishia pale ambapo naona sasa nilichosoma kinatosha.
Nirudi upande wa soko.
Kilimo ni biashara. Soko likoje la mazao yako ikiwemo ndizi, nyanya, limao na mengineyo na mifugo? Soko likoje kiuhalisia?
Soko la kwa mfano ndizi tunauzia tu hapa shambani, wateja wanakuja. Kuna soko liko Songa Mbele hapo. Kwa hiyo ikifika Ijumaa wateja wanakuja, wananunua hapa nyanya, wananunua ndizi na wao wanaenda kuuza jumla. Kwa hiyo soko liko wazi, tunauza hapa hapa. Japo kuna sehemu ambapo tunategemea kulima kwa ukubwa, ambapo soko lake la mazao ambapo tunategemea sasa hivi kuyatoa mwezi wa 10, hiyo nyanya itakuwa nyingi, tutakuwa tunaipeleka Dar es Salaam. Tumeshatafuta soko Dar, kwa tutakuwa tunapeleka Dar es Salaam.
Asante sana.
Nashukuru sana.
Mwisho wa mahojiano hayo ukanipelekea kushuhudia shughuli mbalimbali zinazofanywa na mpambanaji huyu mjasiriamali wa viwango.
Ndio. Hii bwana ni nyanya ambayo tumeilima ina kama mwezi mmoja hapa. Hii tunategemea kuitoa mwezi wa 9. Kwa hiyo mwezi wa 9 mwanzoni tutakuwa tayari tunaivuna. Tumeamua kutumia mfumo wa zamani kwa sababu umekuwa na gharama kubwa. Sasa hivi tumeamua kutumia mfumo wa drip. Kwa hiyo sasa hivi tunamwagilia kupitia hivi mpira.
Ni teknolojia ya umwagiliaji.
Teknolojia ya umwagiliaji. Kwa hiyo tukishajaza maji kwenye tenki kule, tunafungulia humu, maji yanadondoka sehemu yenye mmea. Kwa hiyo yanaokoa pia gharama za maji. Tutumii maji mengi. Tunatumia maji kidogo sana.
Hizi nyanya inaweza ikawa kama ekari ngapi?
Hapa kuna eka moja tu. Tumeanza na eka moja. Hii ambayo ni kubwa kidogo hii ni eka moja. Na hii huku ni eka moja. Hii ina maana tofautiana mwezi mmoja kwenye kuvuna.
Kama miche mingapi jumla?
Hapa kuna miche 6,000, hapo kuna miche 5,500.
Ambayo unategemea baada ya mwezi gani utaanza mavuno?
Hii hapa hii ambayo imetangulia baada ya mwezi mmoja na nusu nitakuwa navuna. Na hii hapa hii baada ya miezi miwili. Sababu nyanya inakwenda siku 90. Na tunahesabu miche kwa sababu lengo ni kwamba tunavolima nategemea kwamba ili shina moja la nyanya linipe shilingi 2,000.
Shina moja.
Shina moja
Kwa hiyo kama ni miche 6,000 maana yake 6,000 mara 2,000 milioni 12, ambayo unaweza ukajenga nyumba ya kisasa au ukanunua gari zuri sana.
ni milioni 12 ambayo tunategemea kuipata kwenye eka moja. Ndio. Kwa hiyo tuna kwa mfano huu mstari hapa mzee. Sawa. Huu hapa huu kutoka hapa mpaka kule mwishoni. Sawa. Kuna miche 73. Kwa hiyo mara eneo zima tumepata miche kama 5,000 na kidogo. Na upande huu kuna miche kama 4,000. Kwa hiyo jumla kuna miche ili shamba zima na miche kama 10,000 na
Kwa hiyo jumla inaweza kuwa kama 10,000. Kwa hiyo maana yake kama ni miche 10,000 kwa mara 2,000 milioni 20.
milioni 20.
Tukiweka na ule uwekezaji wa madawa, mbolea, unaweza kupata faida kiasi gani?
Gharama nyingi labda za madawa na mbolea haiwezi kuzidi kwenye hili eneo, haiwezi kuzidi milioni 3.
Kwa hiyo utapata faida kama milioni 17.
Milioni 9 na 4. Kama milioni 17, 16.
Kwa nini Watanzania tusiwekeze kwenye kilimo, tunakimbilia kuajiriwa?
Wengi nafikiri wanajaribu jaribu. Unajua kuna wengine wanalima lakini ni kama wanajaribu, hawajajitoa. Mimi kila ikifika jioni ili shamba lote namwagilia ndani ya masaa 2.
Umemshamaliza. Na kwa kuzingatia una mfumo mzuri wa umwagiliaji katika eneo
Nimeshamaliza. Wa drip, wanaita drip irrigation. Kwa ile eneo zima namwagilia kwa lita 2.
lita 2 tu, maana yake lita 2 ya petroli ambayo inatumika kupampu maji.
Lita 2 ya petroli. Pampu maji, lita 2 ya petroli.
Okay.
Hapa bado hatujafikishiwa umeme. Japo tuliombaomba umeme kidogo imekuwa changamoto, lakini gharama zingeweza kupungua kama tungefikishiwa umeme eneo hili.
Umeme. Okay. Maji ni umechimba visima
Nimechimba kisima cha kisasa kabisa, nilitumia shilingi milioni 10 kuchimba kisima.
milioni 10 kwa ajili ya kukichimba. Maana yake ulitumia mashine kwa ajili ya kuchimba.
Mashine walikuja wale na magari wakachimba hapa. Kwa hiyo maji mimi hata nikiwasha asubuhi mpaka jioni hayakati. Na maji ya uhakika.
Umezungumzia swala la umeme, kwa hiyo unatumia nishati mbadala kwa maana ya generator.
Natumia generator.
Okay. Sasa kwa hapo nini ombi lako kwa mheshimiwa mbunge kuhusiana na kupata umeme?
Ombi langu mimi ni kufikishiwa tu umeme hapa ili tuweze kupata huduma ya maji kirahisi zaidi. Kwa sababu tuna visima, tuko kama wakulima watatu hapa tumechimba wote visima. Kwa hiyo ilikuwa ni jambo jema sana kama wangetukumbuka wakatufikishia umeme eneo hili, tungeweza kuokoa gharama za matumizi ya mafuta na pia tungeweza kufanya hii kilimo kwa ukubwa zaidi.
Una mke na watoto?
Bado sina.
Bado hujaoa.
Bado sijaoa.
Matarajio yako?
Matarajio yangu muda wote naweza nikafanya jambo.
Unaweza kufanya jambo. Kwa hiyo na mama utamfundisha kilimo.
Inategemea nitachukua mtu wa aina gani. Unaweza kumchukua mtu ambaye yeye kilimo kwake sio kipaumbele. Kwa hiyo utaangalia kipaumbele chake ni nini, utamwezesha kwenye hilo jambo. Hili ni tengi ambalo lina kama lita 5,000. Lita 5,000 na uwezo wa kumwagilia kwenye eka moja nikijaza maji. Kwa hiyo maji yakishaingia, maji yanatoka kule kisimani yanaingia hapa juu, yana pump moja kwa moja. Kishafika hapa, kwanza hii ni filter. Hii hapa inanyonya uchafu. Na maana hii huku chini hauwezi kupita uchafu kwa sababu ya haya matundu. Ukipita uchafu haya matundu yakiziba inakuwa changamoto. Kwa hiyo maji yanafika hapo yanachujwa. Yakichujwa tunafungulia, yanaingia kwenye mimea. Kwa hiyo kila mstari una sehemu yake ya kufungulia. Ukitaka kwamba huu namwagilia huu mstari nisimwagilie, unafunga hapa. Kwa hiyo unaweza ukafungua mstari unaotaka wewe umwagilie, ndio unaifungua. Kama hujataka hapa leo upapate maji unafunga. Kwa hiyo shamba zima limefungwa kwa mfumo huu.
Nikitaka nifungue kwa wakati mmoja inawezekana?
Ukitaka ufungue kwa wakati mmoja zote tunakuwa umeziweka wazi. Lakini pia sehemu ya kufungulia koki kubwa ni hapa, inaitwa gate valve. Ni hapa hii. Kwa hiyo ukifungua hapa maji unakuwa umeyaruhusu kwenda shamba lote.
Okay.
Hii mbegu nilinunua inaitwa Malkia F1. Ni mbegu tamu sana, hata likiiva unakuta halina uwezo wa kurojoka. Kwa hiyo ni papai ambayo imekaa kibiashara. Yaani ikiiva leo unaweza kukaa nayo hata wiki nzima. Kwa hiyo kibiashara ni papai nzuri. Na miche yetu pia ya michungwa ni mizuri. Inazaa ikiwa bado midogo kabisa kama hivi unavyoona, lakini bado inatoa maua. Uzuri wa machungwa, limao na ndimu, msimu wote inaweza kuzaa ukiipa maji. Kwa hiyo ni zao ambalo halina msimu, tofauti na miembe.
Baada ya kukagua kilimo cha bustani ya nyanya na miti ya matunda mbalimbali, tukarejea kwenye ufugaji na kuyastaajabia haya.
Karibu. Maji ya kuendelea kuongea.
Ongea.
Kwa hiyo bwana, huyu ni nguruwe ambaye ndo ana uzao wa kwanza.
Ana uzito kiasi gani?
Naam.
Uzito wake kama kiasi gani huyu?
Uzito wake bado ni mdogo, ana kilo 120.
Huyu unaweza kumuuza kwa shilingi ngapi?
Kwa sasa ukitaka kumuuza huyu nguruwe kwa bei ni 800,000.
800,000. Na ana vifaranga vingapi?
Ana vifaranga, kuna vingine vimetolewa viko huku, ila amezaa watoto 12. 12.
Okay.
Na hao wengine bado, hao wengine ndo bado wamebeba mimba. Mimba yao ya kwanza.
Jumla unao nguruwe wangapi?
Hapa jumla nao nguruwe kama 62.
Nguruwe 62.
Wako 62.
Kwa mara 800,000.
Kwa hiyo huyu amezaa na wiki moja. Hawa watoto ni wiki moja.
Chakula?
Chakula chao tunacholisha, tunaweka pumba ya mahindi, tunaweka pumba ya mpunga na tunaweka mashudu. Kwa hiyo tunaweka mchanganyiko, alafu tunawapa chakula kikavu. Anakula chakula kikavu, anakunywa maji pembeni. Hawa ni nguruwe wa miezi 2.5. Nguruwe mkubwa.
Huyu ana kilo ngapi?
Huyu anaweza akawa na kilo 180. Ameshazaa mara moja.
Mara moja tu?
Mara moja. Na huyu ni mtoto wake. Huyu hapa ni mtoto wake. Huyu wako joto.
Mbunifu huyo Ahimidiwe Mdeka, ambaye kimsingi ana elimu ya wastani lakini maarifa makubwa kichwani kuliko baadhi ya wasomi wenye mashahada makubwa ya vyuo vikuu, si tu amejiajiri mwenyewe peke yake, bali pia ubunifu wake huo umetoa mchango kwa baadhi ya vijana na hivyo kuipunguzia mzigo serikali kama walengwa walivyodhihirisha wakati wakiojiwa na PHQ Habari.
Hao ndo vijana wangu wanaonisaidia kazi za shambani hapa.
Ni kwamba umewaajiri.
Naishi nao hapa.
Anamsaidia sana Mama Samia.
Naishi nao hapa. Wanafanya kazi zangu, wananisaidia. Kuna vijana kama wanne hapa. Wengine wako huko wanakata miti kwa ajili ya nyanya.
Jumla unao wangapi?
Wako sita.
Kwa hiyo umetengeneza ajira ya watu 6.
Sita.
Vijana.
Tukipata watu wa namna hii ambao afande wanatengeneza ajira, tutapunguza tatizo, tutapunguza jamu ya ajira, kuliko watu wengi wanakimbilia wanafungua shule lakini sio wabunifu wa kuajiri. Hongera sana.
Nashukuru sana.
Mimi kwa jina naitwa Israeli Madea. Ni mkazi wa hapa kijiji cha Mkoka katika wilaya ya Kongwa.
Naona uko hapa kwa nini? Ni shughuli gani ambayo unaifanya?
Ni shughuli za kutengeneza mbegu ya nyanya na shughuli mbalimbali za hapa kwa ajili ya kujitengenezea kipato.
Nani amekuajiri?
Ahimidiwe.
Kutokana na hii ajira na wewe unapata maarifa.
Ndio, kuna faida ambayo naipata, najifunza kitu kwa sababu ninapotoka hapa na mimi nakuwa ninacho kitu cha kwenda kufanya huko katika mazingira ya nyumbani au katika maisha yangu kiujumla.
Vijana wengi wamekuwa hawapendi kilimo na kufuga, lakini wewe umeajiriwa na Ahimidiwe na kilimo unakipenda.
Ndio, ndio, ndio.
Nini wito wako kwa vijana ambao hawapendi kilimo?
Mi kwa ushawishi au kwa ushauri kwa vijana wote, tupende kazi. Cha kwanza ukishaipenda kazi, hata maisha hayawezi kukusumbua. Na pia kitu kinachotoka moyoni siku zote ndicho kinachokufanya usonge mbele. Kwa hiyo nawashauri vijana wengi wasipende kukaa mitaani wakakosa kazi kabisa. Maana hapo ndipo inaposemekana vijana wengi wanapokuwa wamekaa mitaani, wanapokuwa wanakosa kazi, wanaingia kwenye ujambazi, wanaingia kwenye wizi, ambao kuna mambo mengi ambayo yana changamoto kwao, ambayo inabidi waje katika kazi ili wafanye, wafaidike na kitu.
Asante.
Kwa majina naitwa Yohana Richard Michael, ni mkazi wa hapa hapa Mkoka.
Kwa nini uko hapa?
Nipo hapa kwa shughuli mbalimbali, kwa shughuli za kilimo cha hapa hapa bustanini, lakini pia na mimi napata vitu ambavyo vinanisaidia.
Wewe ni kijana umejiwekeza kwenye kilimo, lakini wengine wanaona kilimo kama laana, kama mateso. Kwa nini na wewe umeamua kuja kujifunza kilimo wakati wengine wakichukulia kama mateso, hasa wasomi wa Tanzania wenye elimu kubwa, lakini bado wanaona kilimo ni mateso?
Kilimo sio mateso, bali kilimo ni desturi ambayo ipo hapa Tanzania. Bila kilimo huwezi ukawa na maendeleo yoyote.
Usione vyaelea vimeundwa na aliyeviunda ni kijana Ahimidiwe, ambaye anaamua kumuonjesha tunda mkuu wa gereza la Kongwa, mrakibu mwandamizi wa magereza Tekla Erasto Ngilangwa, huku mkuu huyo akishindwa kuzuia hisia zake na hatimaye kutoa neno.
Safi sana, tunaona matunda ya mtoto wetu. Safi sana.
Hizi ni papai ambazo ukipanda ndani ya miezi 11 unakuwa tayari una uwezo wa kula.
Tamu sana. Kufanya mambo mazuri sana. Hongera sana. Mimi nakupongeza sana.
Nashukuru sana.
Sana.
Nashukuru sana.
Ni vijana wachache wanaofanya hivi, lakini sasa hivi ndio kauli mbiu ya Mheshimiwa Rais, vijana tunatakiwa mjiajiri.
Ndio, ndio.
Kwa sisi tukipita tukakutana na watu kama nyinyi, tunachukua vitu na sisi pia vinasaidia.
Ndio, ndio, ndio.
Hata tunavyoelekeza watu wetu kule, wale wanaokosea wanakuja mle jela, tunawapa na mifano kwamba wenzenu wanafanya, kwa nini nyinyi mtaki vitu vya kukwapua kwapua?
Ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Nendeni mkaajiri. Kwanza nikupongeze, unaajiri.
Ndio. Nashukuru, nashukuru sana.
Nikupongeze unaajiri kwa sababu tumeona vijana wengi, manake unawaajiri wewe, lakini pia wasaidie.
Ndio.
Wajitahidi na wao baadaye waje wasimame.
Ndio.
Wasaidie sana.
Nashukuru sana. Huwa nawaelekeza kwamba hawafai kuwa wafanyakazi muda wote wangu.
Sawa. Kwa na sisi kama yani wewe kama mtoto wetu tunakupongeza sana.
Nashukuru sana.
Kwamba basi ulikaa ukatusikiliza sisi wazazi wako jeshi la magereza, maanake kutokea kwenye jeshi la magereza alafu umeelekezwa ukamwambia baba usinipeleke kwenye hii ajira, nataka nijiajiri mwenyewe.
Ndio.
Safi sana.
Nashukuru sana.
Safi.
Mtangazaji wa runinga na redio raia wa Uingereza Bi Andy Oliver aliwahi kusema, namnukuu, kuna fursa nyingi kwenye ukarimu, mwisho wa kunukuu. Ni katika muktadha huo ndugu Ahimidiwe Mdeka akiwa anaziona fursa kwenye ukarimu akaamua kutoa zawadi ya mkungu wa ndizi wakati wa kuagana naye.
Ndio ametupa zawadi.
Hii ni zawadi, hii ni zawadi.
Tupokee, ngoja tupokee.
Hii ni zawadi ya shangazi yangu hapa. Huu ni mgomba aina ya Bukoba.
Hatari. Ni Bukoba eh?
Bukoba laini.
Bukoba laini.
Unaweza ukapika.
Ngoja sisi tukaendee kula bwana.
Unaweza ukapika.
Upo msemo wa Kihaya usemao, mtoto asiye na mazoea ya kutembea hudhani kuwa mama yake ndiye mpishi bora kuliko wamama wote duniani. Ni ukweli usiopingika. Katika kumtembelea ndugu Ahimidiwe Mdeka nimejifunza mambo mengi, ikiwemo kuthubutu katika maisha bila kujali kiwango cha elimu ulichonacho, lakini pia nafasi ya wazazi katika kuwalinda, kuwatunza, kuwalea na kuwaandaa watoto katika misingi ya uadilifu na kujitegemea, huku watoto nao kutii na kufanya kwa vitendo mazuri yote waliofundishwa au kurithishwa na wazazi au walezi wao. Ni mtayarishaji na msimuliaji wako Javius Kaijage Byarushengo wa PHQ Habari.
Vijana twende shamba tukalime, kilimo ni uti wa mgongo wa taifa. Vijana twende shamba tukalime, kilimo ni uti wa mgongo wa taifa. Tupige vita maadui wa taifa, ujinga, maradhi na umasikini yoyo mama.